Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na ziara ya naibu rais kwenye taifa la Marekani, muungano wa Azimio la Umoja na One Kenya Alliance watetemesha taifa, hali tete yazuka kwenye eneo la Lamu huku serikali ikichukua sheria mkononi, viongozi wamrai mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kumwomba Rais Kenyatta msamaha. Vile vile tuna habari za kimataifa kutoka kwenye mpaka wa taifa la Urusi na muungano wa Ukrania na Don Bosco Kimata Kagiha. Tuanze na habari kwenye ulingo wa siasa ambapo naibu rais William Ruto anaendeleza ziara ya siku 10 kwenye taifa la Marekani na Uingereza. Hafla hii inaendelea rasmi baada ya kinara huyu wa UDA kutoka humu nchini tarehe 27 mwezi huu pamoja na kinara mwenza Musalia Mudavadi na viongozi kadha ikiwemo gavana wa Kwale Salim Mvurya, kiongozi wa kampeni za UDA Josephat Nanok na mlahaka mwema wa kidiplomasia Ababu Namwamba. Doreen Kemunto na taarifa kwa kina.
Naibu Rais William Ruto amewasili Marekani kwa ziara yake ya siku 10 katika nchi hiyo na pia kule Uingereza. DP aliondoka nchini Jumapili Februari 27 asubuhi na kufika Marekani ambapo alitua uwanja wa ndege wa Dallas Fort Worth International Airport Jumatatu asubuhi. Alikaribishwa na wafuasi wake nchini humo waliokuwa wamemsubiri na kumwimbia nyimbo za Na Iwe Shangwe. Ruto alikuwa ameandamana na wendani wake wanaoshughulikia vitengo mbalimbali pamoja na marafiki wa kisiasa akiwamo Musalia Mudavadi. Ruto anatarajiwa kufanya mikutano na wawakilishi wa serikali, wanasiasa pamoja na wajanja wa mikakati ya kisiasa wakati wa ziara hiyo. Aidha, atawahutubia Wakenya ambao wako Marekani anapotarajiwa kuuza sera za mfumo wake wa bottom up. Ziara ya DP inajiri wakati ambapo mdosi wake Rais Uhuru Kenyatta ameweka wazi kuwa hatamuunga mkono kuwa mrithi wake. Rais alisema DP alipotoka na kwa sasa chaguo lake ni kinara wa ODM Raila Odinga, akisema ndiye atahakikisha analinda maslahi ya Wakenya. Alimsifia Raila Odinga kama kiongozi ambaye amekuwa akisaidia taifa kupiga hatua wakati wa mizozo ya kisiasa. Kulingana na rais, mswada wa mageuzi ya katiba ndiyo dawa kwa masaibu ya kisiasa kwa taifa. Licha ya mzozo unaoibuka baina ya vyama mbalimbali, nawatakia uchaguzi mwema mwezi Agosti. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, kaunti ya Nairobi, langu jina ni Doreen Kemunto.
Tukiachana na hayo, tuangazie muungano baina ya vyama kadha ikiwemo Azimio la Umoja na One Kenya Alliance. Hii ni baada ya kinara wa One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka kuchukua hatua ya kuungana na mgombea mwenza wa ODM Raila Odinga ili wapeperushe bendera ya urais pamoja Agosti 9. Ijulikane kwamba heka heka hizi zimesababisha kujiuzulu kwa aliyekuwa mbunge wa Mugirango Kusini ambaye alikuwa mweka hazina wa chama hicho cha UDA Omingo Magara. Ochanga Michael na habari zaidi.
Siasa za humu nchini zimeendelea kunoa makali baada ya chama cha muungano wa Jubilee na kile cha OKA kuungana na Azimio la Umoja ili kuleta muungano mmoja utakaomhakikishia Raila Odinga ushindi kwa uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Aidha, visanga mbalimbali vimeonekana kuikumba chama pinzani cha UDA huku aliyekuwa mbunge wa Mugirango Kusini na mweka hazina kwa chama hicho cha UDA Bwana Omingo Magara kujiuzulu rasmi kutoka kwa chama hicho. Magara ametaja kuwa shinikizo kutoka kwa wafuasi wake na kupoteza tumaini ya kidemokrasia ya chama hicho ndizo sababu yake kuu kuhama kwa UDA. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Ochanga Michael.
Kwingineko ni kwamba eneo la Lamu limerekodi visa kadha vya uhalifu, hali ambayo imeifanya serikali ya Kenya kuchukua sheria mkononi. Caxton Musyoka na taarifa kamili.
Kamishna mshirikishi wa eneo la Pwani John Elungata Amesema kwamba serikali imetuma polisi wa akiba wa kutosha katika eneo la kaunti ya Lamu katika juhudi za kuimarisha usalama. Bwana Elungata amesema polisi hao watasaidiana na maafisa wa kulinda usalama eneo hilo na kuchukua hatua muhimu ya haraka kwa visa vya ukosefu wa usalama. Kutumwa kwa maafisa hao kutaimarisha usalama, akieleza kuwa wanafahamu mandhari ya eneo hilo. Akizungumza katika kituo cha kibiashara cha Mokowe akiandamana na Bwana Nkanka, kamishna wa tume ya kuajiri walimu TSC, Elungata amesema kwamba maafisa hao watakabiliana na ukosefu wa usalama katika maeneo ya ndani ya kisiwa cha Lamu. Maafisa hao watasaidia kukusanya habari mashinani na kushirikiana na mashirika ya usalama ili kurejesha amani katika kaunti hiyo ya Lamu. Msimamizi huyo pia amesema ya kwamba polisi hao watapokea msaada wanaohitaji kutoka kwa serikali, ikiwemo ujira wa kuwasaidia kukimu mahitaji yao ya kimsingi. Bwana Elungata vile vile amewahakikishia walimu na wanafunzi kuhusu usalama wao wakati wa mitihani ya kitaifa kwa kuwa serikali imetuma maafisa wa kutosha katika eneo hilo. Nikiripotia kilele cha habari za Wito FM kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Caxton Musyoka.
Kutoka pwani Kenya tufululize moja kwa moja hadi Kiambu ambapo viongozi wamemrai mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kumwomba Rais Kenyatta msamaha. Haya ni baada ya kutoa hotuba ya kumkejeli Rais Kenyatta wakati wa hafla ya shukran kwenye kaunti hiyo. Heda Situma na taarifa kwa kina.
Viongozi wa Thika katika kaunti ya Kiambu wamemtaka mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kuomba msamaha kwa kutoa matamshi ambayo walisema ni ya kumdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta. Wakiongozwa na Kasisi David Ngari Gakuyo wa kanisa la Calvary Chosen Center, viongozi hao walikerwa na matamshi ya kejeli yaliyotolewa na Ichung'wah alipozungumza akiwa Mathira katika kaunti ya Nyeri. Kasisi huyo ambaye anamezea mate kiti cha ubunge mjini Thika aliyasema haya wakati wa sherehe ya shukrani iliyohudhuriwa na wagombea wengine wakiwemo Juliet Kimemia anayewania kiti cha ugavana Kiambu pamoja na wawakilishi wadi watatu wanaotoka katika kaunti ndogo ya Thika. Kasisi Gakuyo alimtetea Rais Uhuru kwa kusema kwamba hakukosea alipowakashifu viongozi wa makanisa waliopokea pesa za wanasiasa wanaosaka umaarufu kwa kutumia fedha za wizi. Kimemia alidai kwamba kulikuwapo na kundi la wahubiri na wanasiasa waliolipwa kulichafua jina la Uhuru. Swali ni je, ni vyema kwa wahubiri kupokea pesa ili kuchafua jina la rais? Pongezi kwa rais kwa kukashifu uovu unaoendelea makanisani. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Eda Situma.
Tupate habari za kimataifa na Don Bosco Kageha Kimata.
Hali si hali nchini Ukraine. Uvamizi wa Ukraine kutoka kwa Urusi bado unaendelea. Wakazi wa Ukraine bado wanaendelea kukimbia makwao huku wakielekea nchi kama Poland, huku vijana wakibaki nyuma ili kulinda Ukraine kulingana na amri kutoka kwa Rais Volodymyr Zelensky aliyowasilisha hivi majuzi. Rais huyo wa Ukraine amewaomba watu duniani kote hii siku ya leo kuunga mkono wana Ukraine katika vita dhidi ya Urusi. Rais Zelensky, huku nikinukuu, alisema, wananchi wote wa dunia, maswahibu wa amani, demokrasia na wa Ukraine, yoyote ambaye angetaka kujiunga na kitengo cha ulinzi wa Uropa, Ukraine na dunia kwa jumla amekaribishwa. Yoyote ambaye angetaka kuwaoni wana Ukraine kwa vyovyote vile, hasa wakati huu wa vita, aje tafadhali. Fauka ya hayo, Rais Zelensky alisema kwamba wageni, yani foreigners, wanaounga mkono Ukraine waweze kuwasiliana na kitengo cha ulinzi kupitia ubalozi wa Ukraine katika nchi zao kwa mtiririko huo huo. Alisema haya akiwa mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mbona waja wasio na hatia waendelee kufariki?
Mbona Kiev na miji mingineyo Ukraine iendelee kuharibiwa na mastakimuni ya nchi kugeuzwa kuwa mahame? Tafadhali tuwaunge wana Ukraine kwa msaada wowote ule. Amani ni kitu cha muhimu sana na vita sio suluhisho. Tuko pamoja Ukraine. Ni mimi mwanahabari wako Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia kilele cha habari za Wito.
Tukiachana na taarifa yake Don Bosco Kimata, tuungane na ripota mwenza Agustin Neto ambaye amekita kambi kwenye jiji kuu la Kiev kutokana na vita vya taifa la Urusi na muungano wa Ukrania.
Hello, Agustin Neto.
Hello Bwana Jacob Mwendo.
Sijui kama unanipata?
Naam, nakupata vizuri.
Uko unaendelea vipi kaka kwenye maeneo hayo ya Ukrania?
Ni buheri wa afya, sijui uko vipi huko maeneo za Kenya ama maeneo ya Kenya.
Naam, hapa tuko salama sana, na ningependa utujuze uko maeneo gani kwenye taifa kuu la Ukrania?
Naam, niko maeneo ya Kiev hapa Ukrania ambapo imeweza kushuhudiwa vita vikali kwa muda wa siku chache zilizopita. Ikumbuke kwamba vita hivi vimeweza kuenezwa na mji wa Urusi na muungano wa Ukrania.
Naam, Bwana Agustin, ningependa utupe taswira jinsi mambo yalivyo kwenye taifa hilo la Ukrania, ikibainika wazi kwamba Urusi bado wako kwenye harakati za kupigana na taifa hilo. Tupe taswira kamili jinsi mambo yalivyo.
Bwana Jacob, vita vimeendelea kushuhudiwa na vita vikali vimeendelea kushuhudiwa Ukrania hivi leo. Usiku wa kuamkia leo, milipuko mingi imeweza kushuhudiwa katika mji huu wa Kiev, na Kiev yenyewe imeamua kuhakikisha kwamba wameweza kuzungumza na vinara kutoka Moscow. Moscow ni mji mkuu wa Russia, ya Urusi. Hivi leo kuliandaliwa mkutano kwenye mpaka wa Kibelarus baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuingiza jeshi lake kuzuia cha ama niseme jeshi la kuzuia nyuklia kukuwa macho kwenye mipaka yake. Ikumbuke pia alikataa kuenda kwenye mkutano huu kwa kuwa Belarusi inaipinga yenyewe Urusi. Na vile vile rais wa Urusi ameweza kupata kupingwa na mataifa mengine ya ugaibuni, jambo ambalo limewafanya kukwamiza pesa za Moscow. Vile vile Umarekani iliamua kupiga marufuku biashara yoyote inayohudumu na benki kuu ya Urusi na kufungia pesa za shirika ya Putin.
Naam, nashukuru sana Agustin Neto. Na ningependa utupe maoni yako, manake bado kuna Wakenya ambao bado hawajarejea nchini, wako kwenye maeneo hayo ya Ukrania. Shughuli yenyewe imeanza ama bado?
Naam, Bwana Jacob, kwa muda mchache nimeweza kuzungumza na Wakenya wachache, na katika matayarishi walionayo ni kwamba wanafaa kurejeshwa nyumbani kwa siku chache zijazo, lakini mengi zaidi tutaweza kuwajuza mnamo kesho asubuhi tukipata habari murwa.
Naam, shukran sana Agustin, na Mwenyezi Mungu akulinde.
Naam, nimeshukuru sana na akulinde pia.
Hiyo ni hali ilivyo kwenye taifa la Ukrania, lakini Mola azilaze roho za waliofariki mahala pema peponi. Kwa sasa sina budi kuhitimisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Tufuate mitandaoni kwenye wavuti www.witomedia.co.ke. Vile vile utatupata kwenye mtandao wa YouTube Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.